Kutaka kufahamu huko nchini Uganda hali ikoje kwanza kwa hivi sasa wakati mkiwa lockdown,
Hali siku zote inakuwaga iko vizuri, lakini kiukweli lockdown ya sasa hivi mambo ni magumu sana, siwezi kuficha. Lockdown mpaka sasa hivi hatujui ni lini inakuisha na ni lini tutafikia tamati ya kwamba turuhusiwe kufanya biashara, kwa sababu mpaka sasa hivi biashara zote zimestopu, hakuna gari yoyote inayotembea barabarani tofauti na gari ya serikali, na hakuna usafiri wowote wa kufikisha mjini Kampala tofauti na kutumia baskeli. Hali kweli ni ngumu sana.
na wewe unajishughulisha na nini huko nchini Uganda?
Najishughulisha na biashara ndogo ndogo, ninasoma alafu pia niko kwenye kampuni moja ya mining.
Sasa unaishije kwa hivi sasa wakati ambapo mna lockdown huko, hakuna gari zinazoruhusiwa kutembea barabarani isipokuwa labda baiskeli tu na gari za serikali penginepo. Sasa hivi maisha yako vipi?
Maisha kiufupi, maisha ni magumu sana kwa sababu kwa mfano baadhi ya business ninazofanya kama mimi ni vigumu sana kuuza kama ukiwa na mali, kwa sababu hii mali nyingi zinaenda Dubai, kwa hiyo ndege haziruhusiwi kwenda. Ina maana sasa hivi unaweza kuwa na mzigo na ukawa huna pesa na kila kitu hakifanyi kazi kwa tunavyokuwa tunatarajia, vitu vyote vinatembea slow sana. Kwa hiyo upande wa biashara ni mgumu sana.
Sasa katika hali hiyo ya biashara kuwa ngumu, hali ya maisha kwa ujumla hapo nchini Uganda, Emmanuel Deus, iko vipi kwa hivi sasa?
Hali ya kimaisha kiukweli siwezi kukuficha, hali ya kimaisha hata kifedha ni ngumu sana, kwa sababu hata chakula tulikuwa tukila kwa shilingi 5,000 ya Uganda sasa hivi kimepanda bei, imeola kwa shilingi 7,000 mpaka 10,000. Mheshimiwa Rais juzi ametoka kutoa tamko ya kwamba kila mtu ambaye amelenti nyumba asiruhusiwe, mwenye nyumba hataki kumfukuza mtu aliyelenti nyumba kwa kumtoa nje, kwa kumwambia nenda tafuta sehemu nyingine ya kupanga mpaka hili janga litakalokwisha. Ameongelea hilo swala, amesema kwamba wenye nyumba wastopu kutudai kodi mpaka tamati ya hivi vitu vitakapokuja kuishia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo ndani na siwezi kukuficha, na fimbo zinapigwa kweli. Yaani kiukweli hali ya huku imebadilika sana.
Ukikutwa nje unachapwa fimbo.
Kuna masaa ya kutembea kama mchana unaweza ukatembea na vitu ambavyo vinafanya kazi kama ni maduka yenyewe yanauza vyakula na pharmacy basi, lakini maduka mengine hayafanyi kazi.
Sasa sikukuu ya Pasaka mmeisherekeaje nchini Uganda kwa kipindi hichi cha virusi vya corona wakati nchi ikiwa katika lockdown ya hivi sasa?
Kiukweli sikukuu ya Pasaka sikuwahi kutarajia, kwa sababu hii kitu imenikuta huku. Ninajua hii ni nchi ambayo watu wanapenda sana kushangweka, unaona, na hakuna kelele yoyote. Kiukweli nchi ipo kimya sana sana sana, yani ni sana, kwa sababu kama ukikutwa nje action wanaochukua yani wanaweza kukudhuru. Imekuwa ni Pasaka ambayo imeadhimishwa juu juu na kutokana na hali ilivyo.
Kwa nchini kwetu Tanzania hivi sasa baadhi ya nyumba huwa zinanukia pilau sana sikukuu kama hizi, lakini mwaka huu Pasaka hii hali imekuwa tofauti, mtaani hakunukii kama ambavyo tumezoea kwa nchi ya Tanzania. Vipi huko nchini Uganda katika sikukuu kama hii huwa inakuwaje na hali imekuwaje leo, kwanza katika mlengo mzima wa ulaji wa vyakula?
Kiukweli upande wetu huku Uganda watu wameshazoea mambo kama haya, imekuwa ni ngumu sana. Unajua wenzetu wana tamaduni za tofauti sana, kwa hiyo kuja kusikia hiyo harufu inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hawa wako na vyakula vyao tofauti kabisa na hawa wana vyakula, wanapika vitu vingine tofauti na sisi. Na kiukweli hali ya uchumi kulingana na hali ya uchumi ilivyokuwa ni ngumu, yani imebeba ile mambo yote kwamba mtu kupata pesa hata ya kula chakula inakuwa ni ngumu.
Sasa kuna video ilitambaa wiki iliyopita, Rais Museveni alikuwa anaonekana akifanya mazoezi Ikulu nchini Uganda na kuwahamasisha wananchi mfanye mazoezi huko nchini Uganda. Hii imewapa morali gani na mmeichukuliaje kama wananchi wa Uganda?
Ndio. Kiukweli haijatupa morali yoyote, kwa sababu sisi tunachokitaka tuwe free, tupate ufree wa kufanya business, lakini hiyo kwa kuchukulia wananchi wa Uganda wamechukulia ni kama rais ana waste time tu kwa wananchi, lakini watu hawajaichukulia vizuri ile hali.
Lakini anahamasisha mfanye mazoezi penginepo.
Anatuhamasisha kufanya mazoezi, lakini uweze kufanya mazoezi una chochote mfukoni.
Basi tunakushukuru sana.
Haya.
Naam, huyo ni mwenzetu Mtanzania ambaye anaishi nchini Uganda anayejulikana kwa jina la Emmanuel Deus ambaye anasoma kule nchini Uganda, lakini pia anafanya kazi kwenye moja kati ya makampuni, moja kati ya mashirika, tukizungumza naye Huwa TV kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa mtazamaji popote pale duniani hali inavyokwenda, kuhakikisha kwamba unapata taarifa jinsi ambavyo nchi nyingine wanavyoishi katika kipindi hichi cha virusi vya corona.